Pole sana, simu imewasumbua, ni teknolojia. Bwana asifiwe. Watoto mko wapi? Leo tuliamua tunaimba watoto. Watoto si mje wote hapa tuimbe. Yes. Leo tuko tayari kuimba. Walimu wetu, maticha wa watoto mko wapi? Jipange, jipange kabisa huko. Na kuna mwingine anapigana kwa line hapa. Alitangulia uwanjani, lakini sasa wanataka kumfunika. I wish our cameras were off. These are not children of God. Hii ni kwaya ya watoto wa makambi hapa Undugu. Na kama wewe ni mrefu,
Silence. Tell your neighbor. Tell your neighbor. Silence. Wait for the next instruction.
Kwa viti zetu pole pole, slowly by slowly. Don't stampede. Tutakanyaga pole pole. Mnasemaje kwa watoto? Okay. Okay, Bwana asifiwe. Ambia mwenzako tafadhali nyamazeni. The devil is about to use you if you make noise. Praise God. Wale watoto huko nyuma tafadhali, kama huna kiti, kuna viti ziko hapa mbele na hazina mtu. Okay, praise God. Are you ready? Na kwa wageni ni Pastor Daniel Omboga, ni mchungaji kutoka Sekef ama kule maeneo ya Kisii. Leo nitaomba mniombee jambo moja. Ninashikwa ni kama sauti haitaki kutoka. Ni wangapi wataniombea? Sasa niombee dakika moja. Amen. Amen. Mungu wetu, saa imefika, nishushwe, uinuliwe. Nena nasi kulingana na vile mapenzi yako yalivyo, na ninakubali tu kutumika kama chombo. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Jana tuliweza kuzungumzia enzi zake Nuhu na vile Nuhu aliweza kukubali kulijenga safina kusudi taifa nzima la antediluvian iweze kuokolewa. Amen. Na hivyo tukaona Nuhu akihubiri takriban miaka 120 na akaweza kuokoa familia yake na mwili wake. Kwa hivyo kuna uwezekano katika kutii uwe unatii ili uweze kuokoa just your family. Swali kuu likasalia, katika familia yako ni wangapi wanaweza kuokolewa? Bwana Yesu asifiwe. Na leo mada yetu kuu inasema njozi la kimbingu. Njozi la kimbingu. Bwana asifiwe. Hapo zamani palikuwa zamani za baada ya Yesu kuzaliwa, kukua, kukufa msalabani na kwenda mbinguni, kulikuwa na jamaa mmoja kwa jina Saul. Sauli alikuwa ni Myahudi kutoka maeneo ya Tarusi ama Tarsis. Huyu Sauli alikuwa ni mtu ambaye ni msomi sana. Ninaposema msomi, namaanisha mtu ambaye alibobea katika masomo. Maana vitabu zingine hunukuu hadithi yake kwa kusema ya kwamba alikuwa na digrii 7. Digrii. Mtu akiwa na digrii 7 anaitwa nani Kenya?
Halo, mmoja hapa amesema ni profesa, mwingine. Kwa mahubiri yangu leo nataka tu interact. Mtu akiwa na digrii 7 anaitwa nani? Anasema ni philosopher. Aha. Mwingine anasema ni pioneer. Aha. Bila shaka kaa ukijua mtu akisoma digrii zaidi ya 2 anakuwaga ni profesa ama daktari. Kwa hivyo Paul had 7 of them kulingana na baadhi ya waandishi ambao wananukuu historia yake. Ajabu, yeye ananukuliwa katika maandiko matakatifu ya kwamba alikuwa ni mfarisayo aliyekuwa ni Mkristo kwa kuzaliwa. Ni mfarisayo na ni Mkristo kwa kuzaliwa. Sio tu kukuwa educated, lakini enzi zake ukiwa ni Mkristo kwa kuzaliwa ni lazima ungefundishwa maadili na desturi na mbinu za Myahudi. Halo, sijui kama nimetumia lugha inayoeleweka, kwa sababu ungezaliwa katika jamii ya Kikristo ni lazima ungepokea mafundisho ya utotoni kuhusu Kristo. Then ni lazima ungepitia kwa walimu ambao kisheria wanaelewa ni nini sheria. Maandiko yanasema alisomeshwa na profesa mmoja aliyekuwa anaitwa Gamaliel. Mbali na hiyo, Sauli alikuwa ameelewa jinsi ya kutimiza amri ama ya kutimisha sheria, on how to fulfill the law, on how to accomplish the achievements of the commandments. Alikuwa anaelewa vizuri sana. Mbali na hiyo, aliweza kukutana na Yesu ana kwa ana, Yesu aliyekufa msalabani. Maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:1-9 inatoa historia ya kwamba alikuwa amepewa barua, all the procedures zenye zinatumika katika kutenda mambo alikuwa anazielewa sana. Sasa alikuwa amepewa barua atembee mji wa Dameski, kama vile mlivyokuja hapa, mlipewa barua, ilikuwa signed na makambi haya, ikakuwa signed na field ya kwamba mmekubaliwa kuja hapa. Pastor wa kanisa aliweka muhuri, minute ya kanisa ilikuwa. Sasa Bwana Sauli siku moja amepewa barua ya kutembea mji wa Dameski. Kusudi lake ni kuwatesa Wakristo, ni kuwatesa Wakristo. Na maandiko yanasema alipokuwa njiani akisafiri, alikutana na Yesu kwa njia ya miale, huku akiwa na katika kikundi chake cha watesi wanasafiri, akakutana na miale ya jua mikali sana, ikamwangusha chini. Ndipo akasikia sauti ikisema, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Ndipo akauliza, ninasema in full proud, katika hali ya tunasemaje, mtu akiwa wewe ndio utanielewa, Omonto ekero are omwenenu ng'aki akoiraneria ase Egeswahili naki toratebe omonto omwenenu marucha nkonye omonto omwenenu katika hali ya ukaidi. Bwana asifiwe. I think that one can make sense. Katika hali ya ukaidi anauliza hapo, ukisema wewe ni nani mkuu ambaye nimemtesa? Who are you? Who is greater than I am that I'm bringing problems to your maybe root, maybe to your way of understanding. Wewe ni nani ninayekutesa? Wewe ni nani ambaye nakusumbua? Kisha Yesu akasema ni mimi Yesu. Kuanzia hapo Saul hakuwa na la kutenda, akaanza kuagizwa ni nini akaweze kutenda, na akaenda kwa nyumba ya Anania vile tunavyojua, akaagizwa, akapokezwa ubatizo. Pili, akaweza hata kubadilishwa jina, haikuita tena Sauli lile la Kiebrania, akawa anaitwa jina la Paul ambalo ni la Kirumi. Bwana asifiwe. Sasa kuanzia hapo, unapotafakari, unapojaribu kusoma yote ambayo ameandika, unapojaribu kumuona kilichoendelea kuanzia hapo, haitwi tena Sauli, anaitwa Paul. Bwana asifiwe. Siku moja katika serikali ya Kirumi kulikuwa na koti. Juu vile tunavyojua, baada ya Paulo kuanza kuhubiri, alihubiri hadi akakuwa ni threat, akakuwa ni tishio kwa taifa, tishio kwa serikali, tishio kwa jamii nzima. Maana Yesu aliyekuwa akimhubiri, kuna mahali ananukuu, can't remember, is it in the book of Colossians? Mahali anasema Yesu ninayemhubiri ni yule ninayemjua, niliyemuona, aliyeniguza nami nikamgusa. Kwa hivyo sina budi kumuhubiri kwa nguvu zangu zote. Sasa huyu Paul akawa ameshikwa kwa kulihubiri jina Yesu Kristo, na akapelekwa katika koti moja iliyokuwa inasimamiwa na King Agrippa pamoja na Banea kama jaji mkuu. Ndipo wakamuuliza, una uwezo wa kujitetea? In simple terms, una uwezo wa kujitetea? Ndipo Paul akaanza kuelezea haya maneno katika kitabu cha Kutoka Matendo ya Mitume 10:26, ama tusikie vile anavyojitetea.
Inasema katika Matendo ya Mitume 26
Yes. 26 aya yake ni 12. Yes.
inasema basi katika kazi hiyo
Yes. Basi katika kazi hiyo, kazi gani? Ya kulihubiri neno la Mungu. Yes.
nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka,
Nimekosea. Katika kazi hiyo ya kuwatesa Wakristo, nilipokuwa nikielekea wapi? Dameski. Nini kilimtendekea?
ndiyo inaendelea inasema, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani
Yes. Mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani. Kwa hivyo anathibitisha ya kwamba katika kuelekea kwake kutesa Wakristo, walikuwa nyuma yake kulikuwa na kundi kuu ambalo ni la makuhani na wakuu wa serikali. Tuendelee.
13.
Yes.
E mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia
Mfalme. Yes. Aha. Yes. Ikamulikia
Ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote.
Aha. Yes.
14.
Yes.
Tukageuka,
Tukageuka.
samahani, tukaanguka nchi zote.
Tukaanguka. Rudia.
Tukaanguka nchi zote.
Tukaanguka nchi kweli. Sijakubaliana na hiyo.
Yangu imeandika nchi.
Tukaanguka chini wote.
Ndio. Nikasikia sauti ikisema nami
Kisha nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli,
kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, na Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ni vigumu kwako
Ni vigumu kwako
kuupiga mateke mchokoo.
kupiga mateke mchongoo.
15.
15.
Nami nikasema, wewe u nani, Bwana?
Nami nikasema, hebu sikia, wewe u nani Bwana? Endelea.
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi.
Yes, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi.
16. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi,
Yes, usimame kwa miguu yako. Sikiza hapo, sikiza hapo. Maana nimesimama ili nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona.
uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako.
Naam. Katika hayo nitajidhihirisha kwako. Endelea.
17.
Yes.
Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao.
Yes. Na kutuma kwao.
18. Uwafungue macho yao
Kazi yake imegeuka, uwafungue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, wasiziache na nguvu za shetani, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu,
Na kumwelekea Mungu.
kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Kisha Waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Bwana asifiwe. Kuanzia hapa, Paulo si yule wa kitambo. Sasa amepewa kazi ya kufanya, lakini kuna kitu amefanya cha kwanza. Kwanza ameisikiza sauti yake Mwenyezi Mungu, sauti yake Yesu. Pili, ameitii. Tatu, anapewa another assignment yenye anaenda kufanya. Bwana asifiwe. Huyu ni mhubiri wa kesho, tafadhali nisaidieni. Bwana asifiwe. So Paul mara ya kwanza alikuwa na agizo na alikuwa ametii kwenda kufanya kazi ambayo haikuwa inafungua macho bali ya kuua. Pili, alikuwa na kazi sio ya kumuinua Mungu bali kumuinua mkuu wa serikali. Na hapa ameletwa mbele za koti. Jaji mkuu ako pale, Bwana Balinea, na mkuu wa dunia, mkuu wa taifa hilo, Bwana Agripa ako pale, anajaribu kujitetea. I wish ungesoma kutoka juu, ungeona mahali ambapo anaambiwa, Bwana Sauli, waweza kujitetea kwa mambo haya?
Ndio.
Ndiyo, ninaweza kujitetea. Ndiposa akaanza kuelezea kwamba ya anayoyafanya sio maagizo yake, bali ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maagizo anayoyatenda si yake, bali ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Kuanzia hapo ukiteremka kwenda chini, Utashangaa ya kwamba Bwana Paul anafuata kile kile alichokiambiwa. Hebu teremka kidogo.
19.
Yes.
19 inasema, kwa hiyo Mfalme Agripa,
19 inasema haya. Hebu sikia vile anavyofanya kwa ustadi mkuu sana. Anageuka ya kwamba nalipewa ujumbe nipelekee wale, lakini sasa anatumia akili nyingine ya kumhubiria Bwana Agripa. Amesema aje?
inasema katika 19 Matendo ya Mitume 26, kwa hiyo Mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni,
Yes. Kwa hiyo siku ya asi yale maono ya wapi?
ya mbinguni, mbinguni.
Maono ya wapi? Mbinguni.
20, bali kwanza
20. Bali kwanza
niliwahubiri wale wa Dameski
nilianzia Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi hata kwa mataifa.
na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu.
Yes. Watubu na kumwelekea nani?
Mungu,
Bwana asifiwe. Na kumwelekea nani?
Mungu.
Alianzia wapi?
Dameski.
Oh, habari zenu. Akienda Dameski alikuwa na mission gani? Oh. Akienda Dameski alikuwa anaenda kufanya nini? Kufanya nini? Lakini hapa kuna kitu anatoa ingine. Alianzia Dameski kuua au kufanya nini? Alienda kuua ama kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. I have to pass through these chains ili nijue kama watu wanaelewa ni nini kinaendelea. Paul's first commission ilikuwa aende Dameski kuwatesa Wakristo. The second mission ni ya kuwafundisha na kuwaweka huru walio mateka. Bwana asifiwe. Na anajaribu kumjulisha si mwingine bali ni mkuu wa taifa aliyetia saini aende Dameski kuua. Sasa anamjulisha ya kwamba nikiwa njiani, I changed my task. Bwana asifiwe.
Amen.
I changed my task. Let me use the proper language here. I changed my assignment. The first assignment ilikuwa ni enda uue, na kwa kweli alikubali kwenda kufanya nini? Kuua. Pili, ameambiwa no more killing, now go and save them. Bwana asifiwe. So what does this tell us? With obedience you must go. Change the location. Ukitii unabadilisha the position where you are. Two, on the way, be aware. Maybe your assignment can change. Bwana asifiwe. I don't know if you are getting me. On the way, your assignment can change. Praise God. So after obeying, you go. After going, you change your assignment. Hey, this is sweet. That Paul alikuwa aende kuua, lakini sasa maandiko yanasema he has changed the mission. It is no more killing. It is no more persecuting, but now more of saving. Praise God.
Amen.
Hebu rudia hiyo kitu.
Kwa Kizungu
Rudia hiyo kitu hata kwa Kiingereza.
inasema, verse 19.
Yes. Yes.
So then, King Agrippa, I was not disobedient to the heavenly vision.
So then, King Agrippa, I was not so disobedient.
Disobedient to the heavenly vision.
Hakusikia, I was not so disobedient.
Disobedient.
I Continue.
In verse 20.
Yes.
Instead, I preached to those in Damascus
Instead, I have preached to those in Damascus first, and to those in Jerusalem,
and to those in Jerusalem and in all the region of Judea, and to the Gentiles,
the region of Judea, and to the Gentiles, that they should do the following.
that they should repent
One, repent,
and turn to God, and do
turn to God, and do work
works worthy of repentance.
what's what of repentance. The mission has been changed, my brother. The mission must change. The assignment, when you obey, must change. The assignment must change if you obey. Praise God.
Amen.
Ask your friend, ask your neighbor, neighbor, have you changed your assignment? Unajua, nimekuja kugundua Wakristo wengi ndio mmetii, mnaweza kwenda kuhubiri, lakini mnaenda with the former assignment. Nimekuja kugundua Wakristo wengi wa kanisani wanahubiri, lakini wanahubiri the former assignment. When you change, when you obey, you must change the assignment. Praise God. Yes, najua wakati mlikuwa mnatoka nyumbani mnasema mwalimu wetu hapo, tunaenda Nairobi kuwaonyesha na sisi Wajaluo tunaweza kuimba. Mlipofika Nakuru, Narok, assignment lazima ibadilike. Praise God. Mlipokuja mlisema tunaenda kuwaonyesha na sisi tunajua kufanya nini. Mkifika hapa, your assignment must change. Hey, ndugu Edgar, wakati ulikuja ulikuwa unasema nataka kwenda kuwapa mafungu ya Bible study mpaka waone kazi inaendelea, lakini ulipofika hapa assignment changed. Hata mimi wakati nilikuja nilikuwa najua nitakuja hapa nije kuhubiri uwakili. Assignment ili change, nikaenda kwa uongozi wa kanisa. Assignment must change. When you obey Christ, when you obey Christ's calling, your assignment must change. Ndio kule ulikuwa ni malaya aliyebobea, aliyejulikana kabisa, aliyejulikana na wengi na wengi. Malaya wenzako walikuogopa, lakini baada ya wewe kukubali Yesu, you change the assignment. You become one of the best preachers. Hey, you are forgetting there is Rahab. Bwana asifiwe. Yeah, you are forgetting there was Rahab. Si alipewa assignment ya kuwaficha wajasusi. Alifikiria amepata customers. Customers walipoingia, assignment ikabadilika mara moja. Bwana asifiwe.
Amen.
That is the case. Umesahau. Umesahau kulikuwa na Mariamu Magdalene. Umesahau alipoletwa kwa Yesu, aliletwa kama mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Uzinzi.
Baada ya kukubali na maneno ya Yesu, the assignment was changed. So umesahau. Wacha nikupe wengine. Kuna wengi sana. Hata Petero alikuwa ni mvuvi wa samaki. Alipoitwa na Yesu na akakubaliana na Yesu, the assignment was changed from fishers of fish to fishers of men. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know whether you are understanding. Wakati umetii, mimi wacha nikuhubirie wewe tu mpaka hii wiki ishe. Kubali tu. Kubali tu nikuhubirie wewe peke yako. Wakati unatii, the assignment must change. If it has not changed since you came to this church, then you have no reason of you being here. Those are not my words. They are words right from the Bible. Hata ukimfuata Mwenye kubadilisha assignment hakutoboa. Na wacha nikupe mfano. Judas Iscariot alikuja with his own assignment. Alipokuta mzee hana assignment, assignment yake haiendeshani na ya Yesu, mwisho alijinyonga na matumbo yake yakaliwa na mbwa. That's all. When you come to Jesus, you must change the assignment. The assignment must change. The assignment must change. Bwana asifiwe. Have you changed your assignment? Sio hao peke yao. Wafuate watume, mitume hao wa Yesu. Fuata hata waliookoka nyuma yao. Akina Priscilla na Aquila walikuwa na hoteli kubwa. Ndipo wanampata Paulo akipita, wanamwambia karibu kwetu, utakula, utaoga na utakaa. Baadaye hoteli yao inageuzwa kuwa kanisa la kwanza. So you must change your assignment. Yes, you must change your assignment. Tu fuata wewe, fuata hata Yohana Mbatizaji. Assignment yake ya kwanza ilikuwa ni kuhubiri. Immediately amemaliza mahubiri, immediately ame tonyara muri. Hata wewe hutaki kukaa. Aidha utulie ama nikushughulikie. Kao. I'm saying you must be ready to change, to change. Labda saa zingine kabla ukuwe Mkristo bwana, ulikuwa ni msengenyaji hatari sana. Ulikuwa unasema mama ni aje, hebu tukawaone mbali bwana. Lakini mwisho ukiingia kwa Yesu, masengenyo inafanya nini? Inapotea. Ulikuwa ni mwizi, ukikubaliana na Yesu, ukikutana naye, naye akikunong'onezea, assignment changed. Bwana asifiwe. So what is your former assignment? I want you to think, fikiria sana, what is your former assignment? Hebu fikiria, what's your former assignment? Tafakarini wewe mwenyewe, what was your former assignment? Labda your former assignment ilikuwa ni politics. Politics. Baada ya kukutana na Yesu, politics ni kando, na neno la Mungu linashika ushukani, unalihubiri. Ninaona ndugu yetu Paul anatufundisha haya ya kwamba aliweza kutii. Baada ya kutii akatoka kwenda Dameski. On the way anapewa mwito mwingine wa pili. Ndiposa anaambiwa umenitesa na saa ya mateso imekwisha. Bwana asifiwe. Nao kuanzia sasa nenda uanzie mahali ulikuwa unaenda, where you had credentials of going. Nilikuja kugundua hiyo point ilikuwa inipotelee. Where you were first assigned, that's where you start. Nakumbuka nilipokuwa Mombasa, kuna vile tunakutana na watu mahali nilikuwa nafanya kazi. Usifikirie sijafanya kazi mama. Huu ulimwengu tumefanya kazi. Halo? Tumefanya kazi. Wewe unaniona hivi kazi gani nzuri kabisa naweza kuwa nimefanya?
Niambia naweza kuwa nimefanya kwa Cooperative Bank of Kenya. Asante sana, mwambie amen. Hapo ni kama unaendelea kutoa ndoto kwa watoto wangu. Amen. Kazi niliyokuwa nikifanya ni kazi ya bwana Sogi. Unajua Sogi ni nani? Nani anaelewa kazi ya Sogi? Kazi ya kubeba mizigo. Ma warehouse zote za Mombasa nazijua. Kuna wanaume akina Ochola tulikuwa na wao, kina Omondi, tulikuwa tumejulikana sana kwa kubeba mizigo. Gunia la mahindi kilo 90 linanyanyuliwa na waume wawili, wewe unaweka kwa mabega, unatembea nalo mpaka maeneo kama huko juu, na hapa kwanza ni karibu, unatembea kwa magunia mpaka unafika huko juu. Ndugu yangu, mabega haya hata ni heri yakahubiri, hayana nguvu ya kubeba kitu kingine. Bwana asifiwe. Na baada ya kujua ya kwamba niliweza kufanya kazi hata na sahau kana kwamba hakuna sabato, wacha nikutane na Yesu kwa accident, kanigonga chini 4 years, miaka 4, wheelchair, crutches 5, fimbo, tembea hapo miaka 7. Nikaambiwa you must change your assignment. Then I started now preaching the gospel of Christ. Bwana asifiwe. Siku hizo nilikuwa evangelist tu wa kawaida, hata sikuwa nimeenda shule kusomea uchungaji. Evangelist wa kawaida. Niliweza kujikuta nimeanzia wale wa Mombasa, wale walikuwa wenye misimu, wenye enzi za babu kunoga, wenye kutumia bangi, wenye kutumia pombe, tulikuwa na wao. Tulikuwa na wao. We tulikuwa na wao. Nilianzia na wao. Kawaambia tumepokea Yesu, kumbe Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. So when you change your assignment, you start from the very point where you left. Where you left, you start from the very point where you left. Nilianzia hao baada ya kukaa kule Mombasa West, nikakaa sana kanisani, nikawa ninaimba kwa kwaya ya Mombasa West. Tunaimba sana, tunaimba sana nyimbo, nasikumbuka sana. Haleluya, asifiwe, haleluya, haleluya. Tulikuwa tunaimba, besi ikarudi, miguu ikarudi. We, baada ya miguu kurudi, nikaanza kuwa mhubiri. Tukarudia maeneo ya Kajiado, wako wapi mzee? Tukarudia maeneo ya Kajiado, NPC na Manga, Sajironi, tukafungua Isinya, tukafungua makanisa. Kumbe ukichange assignment unapewa a role to play. Sasa watu wengi wako kanisani hawajabadilisha roles. Assignment ni ile ile, masengenyo hajawahi koma. Masengenyo iko, wivu iko, uchawi iko, chuki iko, madharau iko, haujabadilisha assignment. Yaani nilikuja kushangaa hata kwaya mumeimba miaka 13 lakini bado kuna mtu anachukia mwingine. Yaani ndume zile zinalima ni mzuri kutuliko. Ndume, ndume. Nani anajua ndume? Ndume zile zinalima, mafahali wale wanalima. Hata kama wewe hutaki kuja, kuja. Hata kama kule kwa uwanjani ni kupigana kila saa. Wewe mbona wewe upige? Ni kupigana, ni kupigana kila saa. Lakini wakiwekwa kwa yoki siku mbili tatu, wanafanya nini? Wanaelewana, wanaanza kulima wakiulizana, si okota hiyo mahindi, wanaokota. Wakilima wanasema okota hiyo mawe, okota hiyo, furuta kabisa, tumechoka, tunataka kuondoka hapa mapema. Zinasaidiana, mafahali wako sawa kutuliko. Bwana asifiwe. Mafahali wako sawa kutuliko. Tuko kanisani lakini assignment bado ni ya Babeli. Assignment bado ni ya Babeli. Tuko kanisani, mavazi bado ni ya wapi? Kibabeli. Haujabadilisha assignment. Yes, you have accepted to go, but you have not changed your assignment. Maneno ni yale yale ya Kibabeli.
Babeli. Lakini Paul anasema mimi sikuweza kukataa wito niliopewa, niliamulia nikaweza kutii sauti ya Mungu kuliko ya wanadamu. Je, unajua kuna mtu anaenda kanisani kwa sababu babu yake alikuwa anaenda hiyo dini?
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huu unajua kuna mtu anaenda dini ni kwa sababu mume wake amemwambia hapa ndio unafaa kwenda. Je, unajua kuna watoto hapa wangeulizwa mnafaa kwenda kanisa gani, wangejichagulia. Lakini sasa wanashurutishwa kukua hapa. Hata wakiwa hapa they don't know why they are here, kwa sababu hawajafundishwa wakaelewa mission yao katika kanisa ni gani. Kuna vijana hapa, yani ukiwauliza vijana, vijana mpo? Kumbe Ruto angewauliza mpo, ungesema ndio. Na angesema mko hapa kwa tamu gani? Mngesema two term. Lakini sasa nikiwauliza mpo, mmesinzia wote, ole wenu. Bwana asifiwe. Vijana, je, ukiwa ni Mkristo sasa hivi tukiwa kwa makambi, ukiwa university kuna Ukristo? Nina happen kuongoza district ambayo wamebarikiwa watoto kwenda university sana, na wakiondoka pastor naitwa na kuwaombea sana, lakini nilioombea last year waende university, wengine wamerudi na mimba, wengine wamerudi wameoa, wengine wamerudi wanavuta bangi. Hata sasa ninalia, what type of youths were these? Lakini kanisani ungewaona wanaimba Bwana, vikanyagi, wacha waanze kukanyaga. Waanze kukanyaga, yaani unaona kama Yesu anateremka. Yaani wanateremka wanakanyaga mpaka unasema Yesu ndio huyo Bwana. Bwana asifiwe. Wanakanyaga, wakifika university unashindwa banki ilitoka wapi? Shida ni walienda wakakutana na new assignment ambayo ilikuwa ni negative. Kwa hivyo wakati unapokea new assignment, be ready. Unaweza pokea assignment mbaya. Si Judas alikuja na yake, alipoona hii kazi haiwezekani akachukua ya kujinyonga. Kwa hivyo kuna uwezekano in correcting or in selecting the new assignment, you correct a wrong one. So be very, very careful. Kaa ukiambia Mungu, kutana nami, kutana nami, unibadilishie, maana yako Yesu ni nzuri kuliko assignment yoyote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Je, nauliza ni nani kati yetu anasema mimi Mungu nahitaji unibadilishie assignment? Oh, kumbe kuna watu wanataka kubadilishiwa. Naomba tu mkasimame kwa miguu yenu. Kristo wa neema yote, ivisha moyo wangu, mifundisho ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Je, unajua wakati Paul alisema amebadilisha assignment, Bwana Festus alimuitaje? Alimuita wazimu.
Na akamwambia nyamaza. Serikali haiwezi chukua pesa mingi kufundisha alafu useme ati kuna kasauti kalitoka mbinguni kakasema kwamba uweze kubadilisha assignment. Wewe ni wazimu. Ndiposa Bwana Agripa akamuuliza, je, wataka kunifanya Mkristo? Paul in verse 28 anasema, si wewe peke yako, hata umati wote unaoniangalia na kunitazama, unaonisikiza, lakini si kwa nyororo hizi. Wafungwe katika nyororo za wapi? Za mbingu. Je, kunaye yeyote anasema nami leo Mungu nibadilishie assignment, na hajabatizwa, ako hapo nyuma, aweze kusongea hapa mbele tuweze kuomba naye? Je, kuna yeyote? Je, kuna yeyote aweze kusongea mbele niweze kuomba naye? Maana hajabatizwa na angependa kubadilishiwa assignment. Hiyo yenye umekuwa ukifanya hakika imekuchosha. Ndio nakwambia, na ikiwa hujabatizwa uweze kusongea mbele. Bwana asifiwe. Asante sana dada yangu. Welcome. Salimia. Asante sana. Songea. Kunao yeyote? Kunaye yeyote pia ambaye hajapokea ubatizo na angesema ya kwamba nami leo nahitaji nikabadilishiwa assignment hii yenye nimekuwa nikifanya haikuwa ya kimbingu, ilikuwa si yangu. Ningependa kuomba hata wale dada zangu walijitoa jana waweze kuja nao niweze kuomba pamoja nao. Asante sana kwa sababu umekuja. Asante sana kwa sababu umekuja. Thank you very much. Asante sana kwa sababu umekuja. Nawe ikiwa hujapokea ubatizo na uko hapo, na kuomba uweze kuja tu tuweze kuomba pamoja nao. Maana huwezi jua assignment yako itafikia wapi. Hiyo yenye unafanya hujajua itafikia wapi. Mungu anahitaji ya kuibadilisha. Na waomba muweze kuja. Naomba uweze kusongea mbele. Saa zingine wito tunafanya watu wanaona ni mzaha tu, lakini wengi wetu vile tulivyokuja katika hii assignment ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Bwana asifiwe. Kuna yeyote? Basi wewe umeogopa kuja lakini ungependa kubadilishiwa na uko hapo, unyanyue mkono wako juu. Inua tu mkono nikuone. Ndio. Ndio. Kuna wale wawili natuma, enda kwa sababu wameogopa kuja. Nenda uniletee wale. Wale wawili wa Kongo kale. Nenda uniletee wao. Enda tu nyuma, niletee wao. You can't know. This could be your last moments. You never know. Kuna mchungaji alikuwa anatuambia, you never know. You never know. Kuna kitu anachukua. Amemwambia hata wewe kuja tubadilishe assignment. Bwana asifiwe. Huyu kuna mtu anaita anamwambia kuja tubadilishiwe assignment. Just come. Wasichana wangu nawaomba tu kuja. Kuja tu. Kuja tu vile mlinua mkono. Kuja tu. Tutawabadilishia assignment. Hakuna shida. Huyu Mungu tunamuomba atakubadilishia assignment. Amen. Yes, wewe ni pathfinder, kuja. Kuja. You must keep your heart in the vigilance. Amen. Bwana asifiwe. Na kwa kweli niliwaona. Na kwa kweli niliwaona. Hata kuna mwingine aliinua huko juu na akarudisha chini. Yes. Na Mungu awabariki. Wacha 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 akuje. Wacha akuje tu. Mtoto ako sawa. Tuombe. Baba na Mungu wetu, Saul alikuwa na mipango yake. Tumeona ulimuita umati mkuu umesimama, unatangaza ya kwamba unahitaji kubadilishiwa kazi. Hii yenye wamekuwa wakifanya baada ya kutii sauti yako ni ile ya kitambo. Kuanzia sasa tubadilishie kazi.
Dada zetu wamekuja hapa mbele, wamesema wamechoka na kazi za dunia, wamechoka na kazi za kitambo, wanahitaji kubadilishiwa. Bwana, wabadilishie ili jina lako lipewe sifa, wabadilishie ili uweze kuonekana katika maisha yao. Na ninajua Mungu ukiwabadilishia utawabatiza kwa Roho Mtakatifu, kisha wataelekea kwa ubatizo wa maji mengi, na sabato hii haiwapiti. Neema yako isimame, ushindi wako ukatawale, na jina lako lipewe sifa. Ni asante kwa sababu umetufundisha sabato hii ya leo. Ni asante kwa sababu umetufundisha katika makambi haya ya kwamba tukikubali utatubadilishia kazi, na tutaanzia mahali hapa hapa, mahali ambapo umetuweka. Neema yako itutoshe, ushindi wako uonekane kila wakati, kwa maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, na kila mtu aseme amen. God bless you. Wale ambao.